Naam, huhali gani mtazamaji wa Baharia TV, karibu sana katika kipindi chako bora ambacho kinakutanisha wadau wa soka kwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Leo nipo hapa kijiweni kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na topic mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe tu jambo la muhimu, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Baharia TV, ingia hapo YouTube subscribe ili uendelee kuwa sambamba popote pale. Karibu sana. Kama unavyoona mazingira, niko kijiweni leo hii, tutakwenda kuzungumza topic mbalimbali. Topic ya kwanza itakuwa ni kuhusiana na mchezo wa hapo jana, dabi ya Dar es Salaam. Tuliweza kushuhudia Azam FC waliweza kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ilikuwa ni mechi nzuri kweli kweli. Na kitu kingine tutakwenda kuangalia mwendelezo wa timu za Mbeya, kwa sababu ukiangalia pale chini unamwona Tanzania Prisons akiwa nafasi ya 15, Mbeya City akiwa nafasi ya 14. Mwendelezo huu utakuwa vipi? Tutakwenda kuangalia, tutakwenda kupata maoni ya wadau, wana maoni gani kuhusiana na masuala hayo ya kimichezo ambayo nimeweza kukufungulia. Kwa hiyo mjomba, ndio kabisa.
Salama kabisa.
Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Mwalingo.
Thank you.
Mwalingo.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Huyu ni mshabiki wa Komakumwanya. Ndio, Komakumwanya ndapokuwa kama wana mechi wa Sokoine uwanja. Yaani ndio unaotuasili kila mwaka, je, yani umefungiwa. Kwa kweli tunapoenda katika mikoani huko ndio tunapopata shida.
Okay.
Kupata shida kwenye watu, ukiangalia hata kikosi tunacho kizuri, lakini tunashangaa kwenye ushambuliaji, kwenye kufungaji.
Sawa sawa.
Ndio kitu kinachotushangaa. Alafu na vile vile yani tuko kwenye uwanja. Uwanja ndio kitu kinachokosa kazi Mbeya.
Sawa sawa mjomba. Umezungumza swala la Komakumanya, maana yake ni Mbeya City. Kuna mtu mwingine anaweza akajua ni Mbeya City maana yake.
Ndio.
Ndio. Mwendelezo wa Mbeya City umekuwa sio mzuri. Tumeweza kuangalia kwenye mechi za hivi karibuni wamekuwa na mwendelezo mzuri, wako nafasi za chini kabisa. Una kitu gani cha kuambia uongozi, kwa sababu timu za Mbeya zote, Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City, wanaonekana wako chini, hawana maendeleo mazuri. Una kitu gani cha kuweza kushauri uongozi kuhakikisha kwamba timu za Mbeya zote zinabakia katika ligi kuu?
Yaani ni hapo tuseme kama ni timu kama ni ya jiji, ya jiji ingekuwa kama sio timu mbaya ya kutuangusha, ingekuwa ni timu kama ni oya oya. Yaani ingekuwa shamla shamla Mbeya hapa. Ndio timu ambayo tunaitafsiri kwamba yani tu hata hapa Mbeya ukija Mbeya hapa unaikuta Mbeya City ndio Mbeya City kweli.
Okay.
Au sio? Lakini tunashangaa kwa saizi, yani hali tunavyozidi kwenda, yani hali tunazidi kutetereka, hata si wenyewe hata kwenda uwanjani tunakufa moyo, tunakuwa hatuna morali ya kwenda uwanjani. Timu inafanya vibaya. Hapo mtia.
Unadhani baada ya uwanja wa Sokoine kufungiwa sasa, nyinyi kama mashabiki wa soka mtajipangaje kusupport timu yenu, kwa sababu sasa hivi hatujui itatumia uwanja gani, kwa sababu uwanja wa Sokoine umeweza kufungia?
Sawa, ndapokuwa kama sawa kama saizi tunachezea mikoani huko. Sasa mikoani huko uwezi ukatoka hapo ukaenda kuisupport timu. Kama unaweza ukatoka hapa unaenda huko unakuta wanakuambia uwanja umefungiwa au uwanja mvua imenyesha hamna kucheza. Kwa hiyo inabidi tena ujipange, wakati ujipange tena kurudi na moja nyumbani. Unaporudi nyumbani tena unakuta tena ndio vile vile bado naathirika. Ndio.
Sawa. Hapo tumezungumza kwa upande wa Mbeya City. Vipi kwa Tanzania Prisons na wenyewe muonekano wako hofu kweli kweli, kwa sababu tulishuhudia mchezo uliopita dhidi ya Yanga walipambana kweli kweli, na ukiangalia sasa hivi na mwalimu mpya Shadrack Msajigwa, kuna kitu ambacho kinaonekana. Pengine kwa upande wa Tanzania Prisons unaona shida hasa ni nini, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo msimu uliopita iliweza kucheza playoff, lakini katika msimu huu bado hali sio nzuri kwa upande wao.
Kwa kweli kwa timu ya Tanzania Prisons tunaongea yani kama sisi wana Mbeya bado inatukera, kwa sababu kutukera tunapoangalia yani tunapozidi kuangalia tunasema afadhali ya hii, lakini bado inakuwa yani morali inakuwa hamna. Hata ukiangalia sema bora labda hii, lakini morali inakuwa hamna. Yani ni popote pale inazidi kutuumiza roho. Kwa sababu na wewe inakuwa hata saa hizi kama tunaenda kwa hali hiyo hapa Mbeya tutakuwa hatuna timu.
Okay.
Ndio.
Lakini wewe kama mdau wa soka, una kitu gani cha kuweza kushauri hizi timu zetu sasa? Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons, kwa namna ambavyo walivyo, una kitu gani cha kushauri kiujumla?
Labda tuangalie hawa makocha labda tuangalie fomasi zao na zenyewe fomasi kidogo, mimi naona kama kwenda kubadilisha ule mchezo, najua kama na penyewe hapo wanafeli. Kwa sababu unakuta wewe mpinzani amekuja anataka matokeo, wewe bado umebaki na wachezaji, wachezaji wameshachoka, wewe bado umegana nao wale wale. Inabidi ubadilishe, uangalie nguvu nyingine. Je, itakaye kuchallenge mbele, je hapo nitapigeje? Pengine labda draw au niambulie hata moja. Ukiambulia hata moja bado nashukuru ni Mungu.
Yeah.
Ni vile vile yeye nashukuru.
Okay. Nashukuru sana mzee. Sawa. Bado tunaweza kuzungumza na wadau wa soka ambao tuko nao hapa kijiweni. Topic ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni mwendelezo wa timu za Mbeya zimeonekana hazina matokeo mazuri. Ukiangalia Prison, lakini vile vile ukiangalia vijana wa Mbeya City bado hali ni tete kwa upande wao. Niko na mdau mwingine hapa, tutakwenda kumsikia maoni yake ni wapi kuhusiana na topic ambayo tuko nayo kuhusiana na timu hizi za Mbeya, Mbeya City pamoja na Prison. Baba, mambo vipi? Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Isaac Ali Mapule.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mbeya City kindakindaki kabisa. Bwana, tuanzie hapo hapo kwa upande wa Mbeya City. Mbeya City inaonekana ni timu ambayo ni dhaifu kweli kweli kwa hivi karibuni, imekuwa haina matokeo mazuri. Unadhani shida hasa ni nini na ipo kwa upande gani?
Shida kwa viongozi wetu wa timu. Kwamba viongozi wetu wa timu wanaona wana timu inacheza vibaya, bado wanazidi kufuga ubovu. Ndio.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo unaiona.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanyia kazi tunaweza kupata timu nzuri kwa upande wetu.
Ndio, na kingine kama nilivyoongea kakangu hapo kuhusu uwanja. Uwanja bana, timu zingine, mipira, mechi nyingi tunajua zinachezewa hapa mjini. Ila tayari siku ya siku nafika tarehe wanaanza kusema mmebadilishwa, mara anaenda huku mara huku. Na yenyewe tayari hata sisi bana mashabiki tayari tunaanza kuvunjika mioyo.
Okay. Na vipi kwa upande wa Prison unaonaje kwa msimu huu? Maana hali ni tete kwa upande wao. Msimu uliopita waliweza kucheza playoff wakanusurika kushuka, lakini msimu huu bado wamerudia makosa yale yale ambayo yalitokea katika msimu uliopita.
Pana kuhusu Prison, mimi sio mpenzi mzuri wala sifuatilii.
Lakini ni mdau wa Mbeya bwana.
Ndio.
Unaweza kuzungumzia kwa sababu timu ambayo ipo kwenye mkoa wetu.
Sasa kweli ni timu ambayo ipo kwenye mkoa wetu, ila mimi sio mpenzi. Ni kwamba hata nikiambiwa kuna mechi ya Prison, mimi tayari bado nakuwa busy busy na mambo yangu, kazi zangu.
Kwa hata Prison ikishuka kwako ni fair tu.
Hapana, kwa kuwa ni timu ya nyumbani. Siwezi kuombea hivyo, ila naombea na wenyewe bado wazidi kukaza tu wafike nafasi nzuri.
Lakini unaona Prison wanaweza wakabaki kweli ama wanaweza wakashuka?
Hapa kwa na wenyewe bado, yaani na wenyewe sawa na Mbeya City vile vile. Kwamba bana inakuwa afadhali tena Mbeya City kuliko Prison. Ila na wenyewe naombea kwamba bana wakazi wafike sehemu ambayo inaeleweka. Ili bana kwamba nyumbani tusifeli. Kwa kuwa hili ni jiji. Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo unaziona timu zetu za Mbeya hizi kiujumla, kiuhalisia namna ambavyo
Ndio bana, mashabiki tupo vizuri. Na baadhi ya wachezaji, kwa wachezaji wengine unakuta kocha anamuona kabisa mchezaji yupo vibaya. Bado anang'ang'ania, bado anaendeleza kung'ang'ania. Wakati yule mtu ndio amtoe, abadilishe baadhi ya wachezaji. Ndio.
Hilo ni jambo kubwa ambalo unaweza ukawashauri makocha pamoja na wachezaji wenyewe kiujumla.
Ndio.
Okay. Nashukuru sana. Umesema unaitwa?
Isaac Ahad Mwakio.
Kwa hiyo ni shabiki wa Mbeya City.
Ndio.
Simba na Yanga upo? Kwa nini sasa? Wakati ni utamaduni wa jadi huu.
Mimi nashabikia nyumbani kwanza.
Acha masiara bwana.
Kweli.
Kweli kabisa?
Kweli kabisa.
Poa poa basi. Basi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.